Yangu, shemeji yangu Omari Kumbilamoto hakuweza kufika kwa wakati kutokana na mambo mengi yanayomkabili. Hivyo isitutie unyonge sisi wa machawa, itupe faraja, tuamini kwamba kimwili hatuko naye lakini kiroho tuko pamoja. Kumbilamoto oye! Ndugu zangu, machawa wenzangu, mambo ni mengi mengi sana yaliyofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna mtu anabisha? Hakika mambo ni mengi mengi sana. Wenzangu wameongea mengi na mimi naomba niongeze machache kutokana na muda. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama yetu shupavu jasiri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwenye afya, naomba nianzie kwenye afya. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameboresha maisha katika sekta ya afya. Kuna ubishi? Mheshimiwa Rais amejenga zahanati katika kila kijiji, kata na kitongoji. Kuna ubishi juu ya hilo? Mheshimiwa Rais licha ya kuzijenga zahanati, lakini amehakikisha vifaa vipo, vifaa tiba. Tukifika tunatibiwa kwa wakati, tena kwa kunyenyekewa, kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria kumfanya kila Mtanzania awe mwenye afya bora kabisa. Kwa hiyo dawa zipo mahospitali, tukienda tunanyenyekewa, tunapokelewa kwa unyenyekevu kuliko miaka ya nyuma. Nani kama mwanamke? Ndugu zangu, hii ni tunu tumepata. Wenzetu nchi nyingine wanalilia kuwa na rais mwanamke. Mama hashindwi na kitu. Ukiacha 3,000 nyumbani, mama atapika, atajitahidi kuokota hata vibaombao, lakini mambo yataendelea. Nani kama rais? Ang'are rais wetu mwanamke, ang'are. Tunaenda hospitali kujifungua. Tukifika mahospitalini kujifungua, tunakuta ultrasound zipo, tofauti na miaka ya awali. Ukifika kujifungua unaambiwa mambo mengine ukapime kwenye hospitali binafsi, lakini sasa hospitali zina kila kitu, ultrasound zipo. Tunaangaliwa mtoto toka yuko tumboni ana shida gani. Ndugu zangu, nani ameyafanya hayo kama sio Rais Samia Suluhu Hassan? Tumpigie makofi. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia. Tunaenda hospitali kujifungua, huduma safi, hospitali safi na magazeti yapo. Uongo? Tunajifungua huku tunasoma magazeti. Mama Samia oye! Ndugu zangu, napenda pia kuongelea maji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halipingiki, amenusuru ndoa nyingi sana kwa sisi wanawake. Uongo? Awali tulikuwa tukienda kuemea maji mbali, unatafuta maji umbali mrefu mpaka uyapate maji, ndoo ziko hapa na kule. Tunapata maji, tunarudi majumbani tumechelewa. Ugomvi na wakina baba, umetoka wapi? Nimetoka kusubiria maji. Nimekutana na watu wengi wenzangu wako wanahangaikia maji. Utapigwa, ugomvi utaanzia hapo. Lakini walikuwa hawafanyi yale mambo labda kwa kukosea. Mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mkewe hamuoni, nani anamhudumia ndugu zangu? Lakini hivi leo kuna shida ya maji kweli Tanzania? Hakuna shida ya maji, ndoa zetu zimeimarika na mapenzi yetu ni mazuri baina yetu na wakina baba. Nani kama Samia? Piga kelele kwa Mawizarani, tutoke twendeni kwenye halmashauri zetu tuchukue takwimu zilizokuwa sahihi. Ukijibu unajibu kwa hoja, unajibu kwa takwimu, una relax, una relax. Sisi hatuna makasiriko kwetu kwa sababu mengi yamefanywa na mengi mazuri. Ndugu zangu madereva teksi, mnawapokea wageni kutoka kila sehemu mbalimbali za jiji. Wageni wale, sisi Watanzania tumezoea, tuna urafiki na upendo. Katika harakati zenu za kutoka kwenye safari moja kwenda nyingine, unawaambia mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais, unawaonesha barabara, mnapita kwenye mabarabara. Zamani kulikuwa hakuko hivi. Tanzania ya leo sio Tanzania ya miaka mingine iliyopita. Nani kama Samia? Ang'are rais wetu, ang'are! Bado sijasikia. Ang'are rais wetu, ang'are! Nyosha, nyosha mama, nyosha mama. Nani kama mama?
Mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka, vitabu Tazara, nyumba barabara tayari zinatumika.
Kuhitimisha, niwaombe sana sana sana, twende tukajibu hoja kwa nidhamu, twende tukajibu hoja kwa umakini na takwimu. Sisi tusitukane watu. Nchi yetu ya Tanzania, utamaduni wetu si wa kutukanana. Sisi ni wenye kupendana. Twende tukasambaze upendo, twende tukashikamane. Ukimpa hoja zilizosheheni upendo, hakika nakuambia watahama na watakuja wote kwetu na wote tutaungana nao kwenye uchawa. Ang'are Samia, ang'are! Kwa kusema hayo, ndugu zangu, nawapenda sana, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Sasa nazindua rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam, ndugu yetu Omari Kumbilamoto, nazindua rasmi taasisi hii ya Chawa. Rasmi kabisa tunaizindua leo taasisi yetu ya Chawa. Taasisi ya Chawa oye! Ang'are rais wetu, ang'are! Hakika Mheshimiwa Meya amefurahi sana, yuko pamoja na nyinyi na ameomba ulezi. Kesho nitakwenda ofisini kwake au siku ya Jumatatu kumfikishia risala yenu. Asanteni sana na washukuru sana. Tupendane ndugu zangu. Nimeizindua rasmi taasisi yetu ya Chawa.
Makofi mengi sana kwa
Mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kukubali kuja kushiriki uzinduzi wa Chawa Mama. Ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu ya Chawa Mama ni rasmi na inatambulika kisheria na ushahidi tunao hapa, ambao ushahidi huu ni wa awali, isipokuwa cheti kamili kitatoka siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, dhumuni la jumuiya hii ya Chawa Mama Tanzania ni kutangaza kazi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ili Watanzania waelewe ukweli wa kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya uzinduzi wa Chawa Mama Tanzania ni mawili. Lengo la kwanza, kutangaza na kuzisemea miradi zilizofanywa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa njia ya TEHAMA ili Watanzania waweze kuona kwa macho na kuweza kuzisemea kwa Watanzania wengine. Pili, kuwaelezea Watanzania wote miradi ya kimkakati ya serikali zilizopo kwenye mkoa, wilaya na kata, kwa wale wote wanaopotosha kazi nzuri zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujua au kwa makusudi. Ndugu mgeni rasmi, haya ndo malengo yetu makuu ambayo CHAWAMAMA tunaenda nayo na ndo malengo makuu ambayo tutayafanyia kazi. Nakushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kuja kujumuika nasi. Tunaomba uwepo wako, tunaomba pia utusapoti katika kufikisha jambo hili kwa wananchi wote na kwa watu wote waweze kuelewa na kufahamu yale yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.
Chawa moto! Mbele yenu tunaenda kwenye zoezi la kujua kazi za mama kwa usahihi kwa njia ya TEHAMA. Bwana Mipango Uhusiano, naomba weka tuanze kuangalia kazi za wilaya ya Ilala.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, njoo hapa, mtoto mipango atakuwa tatu. Makofi. Haya, sasa mtu wa mitambo sogea pale, mtu wa mitambo tumpishe sasa tuweze kuongea. Weka sauti, twende.
Hao ni madiwani wa jiji la Dar es Salaam.
Utekelezaji wa Ilani
Tunaona daraja la Tanzanite.
Chama tunachoifahamu. Ilani ya uchaguzi ndio ahadi na mkataba uliopo kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Wakati